Haleluya, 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 amen. Atukuzwe Mungu wetu na Baba yetu aliyetupa neema tena na fadhili hii ya kuweza kuingia live usiku huu. Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu. Atukuzwe Roho Mtakatifu kwa wema wake na fadhili zake. Roho Mtakatifu, tunakupa access, utufundishe, utunitumie mimi kama chombo tu, ongea na kanisa lako la siku za mwisho katika jina la Yesu, amen. Amen, amen. Tunaendelea na somo letu zuri la kumpendeza Mungu. Jana tumeangalia nini maana ya kumpendeza Mungu, tukaangalia tena na faida za kumpendeza Mungu. Leo tunaenda kuangalia hasara za kutokumpendeza Mungu. Amen. Kutokumpendeza Mungu ni nini? Kutokumpendeza Mungu ni kuishi tu kiholela nje ya mpango wa Mungu. Yaani unaishi unavyotaka wewe. Alichokisema Mungu usifanye, wewe unakifanya. Alichosema Mungu, anakosema Mungu usiende, wewe unaenda. Huko ndo kuishi kwa kutokumpendeza Mungu. Yaani unaishi kwa akili zako, ufahamu wako, utashi wako na matakwa yako. Aliyosema Mungu anayataka, wewe umekataa. Anayosema Mungu hayataki, wewe ndo unayafanya. Amen. Huko ndo kuishi kulingana na matakwa yako wewe, akili yako wewe, unaishi kulingana na akili yako. Amen. Huko ni kutokumpendeza Mungu. Amen. Sasa kutokumpendeza Mungu kuna hasara. Amen. Sasa hapa ndo tunaenda kuangalia madhara au hasara ya kutokumpendeza Mungu. Hasara ya kwanza, unatoka kwenye neema, fadhili na msaada wa Mungu. Amen. Ukiwa ni mtu ambaye hauishi kama Mungu alivyoagiza, haijalishi unashinda kanisani, haijalishi unafanya huduma, haijalishi unafanya nini, lakini haufanyi yale ambayo Mungu amekuagiza, unakosa neema ya Mungu, unakosa fadhili ya Mungu, unakosa msaada wa Mungu. Amen. Yaani hivi vitu hautovipata. Wewe ni lazima utumie nguvu sana ili ufanikiwe. Ni lazima utumie jasho jingi ili upate kula, upate kuishi, upate kuenenda, maisha yako yaende. Sio kwamba hautaenda, utaenda, lakini kwa tabu na mateso mengi. Amen. Kwa sababu msaada wa Mungu, neema ya Mungu, fadhili ya Mungu inayotupa kibali na haki na baraka mbele za Mungu na mbele za wanadamu, hivyo unakuwa umevikosa. Amen. Kwa hiyo nini sasa tunachosababisha kwamba uwe huna, yani utoke kwenye kutokumpendeza Mungu, uwe haumpendezi Mungu? Tunaenda kuangalia kwanza vitu ambavyo vinasababisha uonekane kwamba wewe humpendezi Mungu. Maana usije ukasema sasa Rozi, mimi nikifanya nini ndo naonekana simpendezi Mungu? Wagalatia 5:19-21. Wagalatia 5. Amen. Maisha ni kuchagua. Hapa tunakuonesha sasa vitu ambavyo ukivifanya hivi vitu unakuwa umetoka kwenye mpango wa Mungu. Maana usije ukasema tunaanza tu kukuambia hasara au hasara za kutokumpendeza Mungu wakati hatujakwambia nini ambacho umekifanya ambacho labda ndio kitu kumpendeza Mungu. Amen. Wagalatia 5:19-21, neno la Mungu linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, ufisadi, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao matendo kama matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Tumeshakwambia sasa hayo na yanayofanana na hayo, hayo ukiyatenda ndo unakuwa umeishi kinyume na mapenzi ya Mungu, umetoka kwenye kumpendeza Mungu. Amen. Sasa tunaenda kuangalia Waebrania, Isaya 59:1-2. Nianze kwanza na Isaya. Isaya 59:1-2. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, Wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hapana mimba hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Amen. 1 mpaka 4. Amen. Kwa hiyo unakuwa unakosa neema ya Mungu, kwa sababu mkono wa Bwana haujapunguka hata siku moja mpaka ushindwe kuokoa. Mungu neema yake ni ipo siku zote, fadhili zake zipo siku zote, upendo wake upo siku zote, msaada wa Mungu upo siku zote. Kwa hiyo ukiona unapita kwenye mazingira ambayo si rafiki, mkono wa Mungu haujawahi kushindwa. Kwa hiyo hapo kaa chini, angalia kama umetoka nje ya mapenzi ya Mungu, rudi kwenye mapenzi ya Mungu. Sababu kumpendeza Mungu kuna hasara kama hizi tunazokupa. Amen. Na wewe kama ni mpendwa, unakaa kabisa upo kwenye njia halisi ya kimungu, alafu unapita pagumu, hapo unarudi magotini na kumwambia Mungu, angalia maisha yangu, nimejitoa kuwa mali yako, ninaomba ushughulike na maisha yangu. Amen. Kwa hiyo utarudi kwenye zile faida, angalia video yangu ya faida, halafu tafuta maandiko ya kusimamia kwenye maombi, kwenye zile faida za kumpendeza Mungu. Amen. Unadai kwa Mungu. Amen. Kwa sababu wewe umekaa kwenye line ya Mungu, unampendeza Mungu, unafanya bidii ya kuishi kama Mungu alivyoagiza. Lakini kama unaona kabisa unaishi kinyume na mapenzi ya Mungu, hizi hasara za kutokumpendeza Mungu ni lazima zitakupata. Amen. Waebrania 10:26-29. Waebrania 10. Amen. Maisha ni kuchagua jamani. Waebrania 10:26-29. Neno la Mungu linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kama kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Amen. Amen. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunakaa mikononi mwa Mungu wetu. Amen. Maandiko ni mengi, mengine naweka tu kwenye caption. Amen. Hasara ya pili ya kutokumpendeza Mungu ni unakosa kibali cha Mungu. Hasara ya pili ya kutokumpendeza Mungu, unakosa kibali cha Mungu. Amen. Kumbukumbu la Torati 30:15. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15 hadi 20. Neno la Mungu linasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza sauti, ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri vileo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Amen. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Amen. Tunaendelea tena. Kumbukumbu la Torati 28. Amen. Kumbukumbu la Torati 28 43 hadi 44. 43 hadi 44. Neno la Mungu linasema, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nao utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Amen. Yaani tusipompendeza Mungu, kibali tunakosa, Amen. Kama tunavyoona kwenye hasara ya kumpendeza Mungu, namba 2 ni kukosa kibali cha Mungu. Namba 1, unakosa neema, fadhili na msaada wa Mungu. Namba 2, unakosa kibali cha Mungu. Amen. Kwa hiyo kuto kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni kwa hasara yetu, ni kwa uangamivu wetu. Amen. Maandiko ni mengi hapo, nitaweka kwenye caption. Amen. Namba 3, unakosa ulinzi wa Mungu. Usipompendeza Mungu, unakosa ulinzi wa Mungu. Amen. Yaani unakosa ulinzi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 25 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nao utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa baharini, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa ubumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Utakosa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usiitumie matunda yake. Amen. Yaani utaoa mke na mke wako atatembea na watu wengine. Imagine mtu akiwa hana hofu ya Mungu. Mtu akiwa na hofu ya Mungu anaendaje kwanza kuhangaika kuna watu wengine? Amen. Ehe. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwa kuto kumpendeza Mungu, haya ndo madhara yake. Amen. Unakosa ulinzi wa kimungu. Hosea 4:6-7. Hosea 4. Sababu ni lazima tuambiane tu ukweli, ni lazima tuishi kulingana na Mungu alivyoagiza ili tupate baraka na neema. Amen. Kama vile Mungu alivyotukusudia. Amen. Hosea 4:6-7. Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani wangu milele. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Amen. Kwa hiyo unakosa ulinzi wa kimungu. Amen. Zaburi 34:16. Zaburi 34:16. Tuko serious na mambo ya Mungu. Ni lazima tuwe serious kabisa na Mungu ili tupate manufaa na faida ya Ukristo wetu. Amen. 34:16. Neno la Mungu linasema, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Amen. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwa kutokumpendeza Mungu, unakosa kabisa. Amen. Unakosa kabisa ulinzi wa kimungu. Namba 4, ukiishi kwa kutokumpendeza Mungu, unakosa nguvu za kiroho. Yaani hapa utaonewa na wachawi, utaonewa na waganga, utaonewa na watu wowote wanaotaka kuonewa, utaonewa na shetani mwenyewe, utaonewa na malaana na maziki na matabu, kwa sababu huna mtetezi. Utamkemeaje shetani wakati wewe upo kwenye dhambi? Utavunjaje nguvu za giza na mipango ya adui inayoandama maisha yako wakati wewe upo kwenye dhambi? Utakuwaje na ujasiri wa kuitumia Luka 10:19 kwamba tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru wakati wewe uko kwenye dhambi? Kwa hiyo kuto kumpendeza Mungu kunatukosesha nguvu za kiroho. Huwezi kuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi kuwa na sauti kwenye ulimwengu wa roho, wakati maisha yetu sisi ni ulimwengu wa roho. Iwe unajua, iwe haujui, iwe unataka, iwe hautaki, tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kila unachokiona leo kinatokea duniani hapa kimeanza kwenye ulimwengu wa roho. Iwe baraka, iwe laana, iwe mikosi, iwe nuksi, iwe mafanikio, iwe chochote, vinaanzia ulimwengu wa roho, ndio vinathibitika ulimwengu wa mwili. Sasa kama wewe ambao unamtegemea Mungu halafu hauishi kama Mungu anavyotaka, unakuwaje una sauti kwenye ulimwengu wa roho? Utakuwaje na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho?
Ulimwengu wa roho utakuendesha tu. Utaendeshwa tu na ulimwengu wa giza kwa sababu unakuwa hauna nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Unakuwa hauna mamlaka ya kutiisha chochote, ya kufunga wala kufungua ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunakuwa na nguvu ya mamlaka ya ulimwengu wa roho kwa sababu tunakuwa tunampendeza Mungu. Unaenda kwa ujasiri, unavunja, unaharibu, unabomoa, unateketeza. Unaenda unafungua vile vilivyofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu ya nini? Unaishi kwa kumpendeza Mungu. Sasa kama hauishi kwa kumpendeza Mungu, unapataje hiyo confidence? Amen. Ni lazima tukumbushane ili kusudi manake tunapoona kwamba maisha yanaendelea kuleta tabu hapa duniani. Amen. Watu wengi wanataabika huku wako makanisani, watu wengi wanadhalilika huku wako makanisani, watu wengi wanapitia magumu sana. Achana na yale ambayo inakuwa ni mpango wa Mungu tu mwenyewe ameruhusu, lakini mengine ni kwa sababu tunakuwa hatuna nguvu ulimwengu wa kiroho. Hatuna mamlaka. Hatuna sauti. Kwa sababu sauti ulimwengu wa roho na mamlaka ulimwengu wa roho inakuja kwa kulitii neno la Mungu. Kwa kumtii Mungu, kwa kuishi kama Mungu alivyoagiza, unakuwa una mamlaka. Ukisimama tu hujaongea neno, anasema ehe, kumekucha, ameshafika mwenyewe. Hapo hujatamka neno. Amen. Ulimwengu wa roho tunapata nguvu na mamlaka na sauti ulimwengu wa roho ya kunyamazisha chochote, ya kukemea chochote, ya kuvunja chochote kwa kulitii neno la Mungu na kuishi kama Mungu alivyoagiza. Ukitoka hapo huna sauti, huna mamlaka, huwezi kusema chochote ukasikia ulimwengu wa roho. Amen. Hata ungalijiona jasiri kiwango gani, hata ungalikuwa bouncer mkubwa namna gani kama tembo, kama hauishi kwa kumpendeza Mungu, huna sauti ulimwengu wa roho. Huwezi kubadilisha kitu chochote ulimwengu wa roho. Huwezi kurekebisha chochote ulimwengu wa roho. Huwezi kupinga kitu kikapingika ulimwengu wa roho. Huwezi kukataa kitu kikakatalika ulimwengu wa roho. Huwezi kufungua kikafungulika ulimwengu wa roho. Hakuna mamlaka inakuja bila utii. Ni lazima utii neno la Mungu kwa bidii. Ni lazima uishi kama Mungu alivyoagiza kwa bidii, ndio unapata nguvu za kiroho, unakuwa na mamlaka ulimwengu wa roho. Yaani ukisimama tu unaanza tu Baba katika jina la Yesu, kote kunasema buu kama bomu la nuclear. Kwa sababu gani? Umesimama mtu ambaye una mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Ni lazima tujitambue. Yaani hapa hakuna ile kupigiana chenga hivi. Tunawekeana, tunaenda tu straight. Kama unataka mamlaka ulimwengu wa roho, kama unataka sauti ulimwengu wa roho, ni lazima uwe mtii kwa neno la Mungu. Ni lazima uishi kama Mungu alivyoagiza. Ni lazima umpendeze Mungu. Kwa sababu ukimpendeza Mungu, Roho Mtakatifu anakuja kwako. Akija kwako sasa Roho Mtakatifu, yeye ndio nguvu ya Mungu inayoishi na wewe ndani. Amen. Rabasai kamwenta rabashanda rabokurabasi. Hapa lazima tukumbushane. Amen. Kwa hiyo ukikosa kumpendeza Mungu, ukiishi kwa kumpendeza Mungu, unakosa nguvu za kiroho. Utaonewa na yoyote kwenye ulimwengu wa roho. Hata kale kamchawi kalikoanza kwa uchawi jana, kana kuchezea kama danadana, kana kuchezea mpira hivi kama danadana, pa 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 pa, kana kupeleka kulia, kana kupeleka kushoto, kana kufanya hivi. Hai. Hebu tuachane na mambo hayo. Tuachane na Ukristo wa kujidanganya. Maana unajidanganya mwenyewe. Unaenda kanisani huku unajua kabisa huishi kama Mungu alivyoagiza. Unajidanganya mwenyewe. Huna unayemdanganya. Ni kwa uangamivu wako wewe mwenyewe. Kwa sababu unakosa sauti, unakuwa hauna tofauti na mpagani ambaye hajaokoka. Yaani upo kanisani, maisha yako yanakuwa sawa na yule ambaye hayupo kanisani. Amen. Kwa sababu gani? Unakuwa unaishi kwa kutokumpendeza Mungu. Amen, amen, amen. Twende tukamwangalie bouncer Samson. Samson alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana alipokuwa kwenye mapenzi ya Mungu, alipokuwa kwenye maagizo, kwenye kanuni za kimungu. Alipotoka akatoa siri ya nguvu zake, akavunja lile agano lake yeye na Mungu kwa kunyolewa zile nywele zake.
Mungu alimwacha. Na alipomwacha Mungu alionewa mpaka na sisimizi. Hata na watu ambao hawakuwa na uwezo wa kumfanyia chochote, wakaja wakamfanyia chochote, wakamtoboa na macho, wakampa magumu mengi, kwa sababu alikuwa ametoka kwenye line ya Mungu. Tusipoishi kwa kumpendeza Mungu, tutaonewa na vitu hata ambavyo yani ni vidogo sana hivi ambavyo havitaki hata kutusogelea hata harufu. Amen. Waamuzi 16:20. Waamuzi 16:20. Neno la Mungu linasema, kisha akasema Samson, ngoja nianzie 19. Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Samson anasaga ngano katika gereza. Unaona hasara kutoka kumpendeza Mungu? Unaona hasara za kutoka kumpendeza Mungu? Samson Bansa aliyeua simba, aliyeua watu 3,000 kwa kutumia mfupa tu wa nani, aliyeua watu maelfu wengi sana ameua Samson, aliyefanya makuu alipokuwa kwenye line ya Mungu, alipokuwa anampendeza Mungu. Leo ametoka kwenye agano na Mungu, Mungu amemwacha, anasaga ngano gerezani. Anasaga nini? Ngano. Bouncer. Kwa sababu tu nguvu ya Mungu imemwacha. Unakosa nguvu za kiroho usipompendeza Mungu. Utakuwa Mkristo jina, hautakuwa Mkristo halisi. Utaonewa hata na vishetani vya kipumbavu tu vidogo vidogo vina, yani utaonewa na kuonewa tena. Na wakati ukiwa na nguvu za kiroho, hata shetani angejizalisha nguvu zake mara 10,000, maana tuliye naye ni mkuu kuliko yeye, na yeye yuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna chochote kitakachotudhuru, kama vile Luka 10:19 inavyosema, ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, na hakuna chochote kitakachotudhuru. Linda rabashanda rabokurabasaika. Lakini tunataka tuishi maisha ya kawaida halafu tuwe wa tofauti. Lazima tuishi maisha ya tofauti ili tuwe wa tofauti. Tuwe na sauti ulimwengu wa roho. Tuwe na mamlaka ulimwengu wa roho. Tufunge vitu ulimwengu wa roho. Anasema nimewapa mamlaka, mtakachokifunga chochote duniani kitafungwa mbinguni. Ona utafunga tu hivi hivi, mtu uko kwenye mizambi, humtii Mungu, humsikilizi Mungu, unafunga tu vitu duniani afu unafungika mbinguni. Anafunga nani huko mbinguni? Ni lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu. Amen. Tufanye juhudi, tufanye bidii ya kuishi kwa kumpendeza Mungu, kwa sababu sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani yetu. Sisi ni kuamua. Kazi yetu sisi ni maamuzi. Tukiamua sisi, Kristo anakuja ndani yetu, anatupa Roho Mtakatifu, anatupa msaada, anatuwezesha. Amen. Tunamwona Samson aliyokuwa na nguvu za ajabu za Mungu, kwa sababu hazikuwa kwa akili yake. Hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote kwa akili yake aise. Maisha yoyote unayoona yanaendelea kwa duniani sio kwa akili ya mwanadamu. Tunasema tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu huu wa mwili. Amen. Kwa hiyo ni lazima tujitambue kwamba tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Amen. Waamuzi tumeshaisoma hiyo. Ngoja tusome tena Yoshua 7. Tuone mambo jinsi yalivyokuwa wakati wa Yoshua. Walienda kupigana vita na Waamaleki, wakapiga kweli kweli, piga kweli kweli, wakamaliza. Halafu kwa sababu walikuwa wamempa Mungu nadhiri na Mungu aliwaambia wasichukue chochote. Mmoja akaiba. Akani. Akaiba kitu akaficha sehemu ambacho kimewekwa wakfu kwa Bwana. Maanake wametoka kwenye agano na Mungu, wametoka kwenye kumpendeza Mungu. I say, Yaliyowakuta ilikuwa ni uchungu sana. Ni lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu. Ni lazima kama tunataka matokeo ya maisha yetu, kama tunataka tuone manufaa ya Ukristo wetu, kama tunataka tuone matunda ya kifo cha Yesu pale Kalvari, ni lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu. Ni lazima tulitii neno la Mungu. Alichosema tusifanye, tusifanye. Aliposema tusiende, tusiende. Amen. Tuishi kama Mungu alivyoagiza. Amen. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika, ulimwengu wa mwili. Usije ukasahau hilo. Usije ukasahau hilo. Baraka zote, chochote unachokutana nacho, lolote unaloliona kwenye maisha yako, chochote unachokiona kimeanzia ulimwengu wa nini? Wa roho. Halafu hiyo kuthibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Yoshua 7 tunaanzia mstari wa kwanza. Japo sitasoma maelezo mengi sana, lakini nitaweka kwenye caption hii, mtu ukipata nafasi soma mwenyewe. Amen. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua, hapa ndo tunaona sasa, kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaven upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Ai ulikuwa ni mji mdogo tu. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Amen. Yaani katika kitu kidogo bila neema ya Mungu unaweza ukataabika sana. Watu walikuwa ni wachache sana kwenye mji wa Ai. Amen. Lakini kwa sababu walikuwa wamemuuzi Mungu, wametoka kwenye mapenzi ya Mungu, hawakumpendeza Mungu, Mungu amewaacha. Sikiliza kinachofuata. Tunaenda huku. Na luka luka, na kwa sababu ya muda, maandiko ni mengi sana, maana yake ni 1 mpaka 26. Amen. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Yaani walipigwa. Watu wa Ai wakawapiga kama 36. Wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu. Wakawapiga huko kwenye matetemeko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akalalua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Wanaomba rehema kwa Mungu na kumuuliza Mungu kimetokea nini. Yoshua akasema, "E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?" Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndipo sawa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui yao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Usipoamua kubadilika, usipoamua kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu hawezi kuwa na wewe. Usipoamua, yani maisha ni kuamua, yani nataka uamuzi wako tu, amua tu kwamba Mungu, mimi najua kabisa nilikuwa kinyume na mapenzi yako, nimeamua kurudi kwenye line. Naomba msaada wako, nguvu zako, rehema zako, fadhili zako, kila kitu chako kiambatane na mimi. Nisamee tu. Yaani Mungu anataka kumwambia tu nisamee tu, nimeamua kubadilika, ninaomba unisaidie. Nimeamua kuwa mali yako. Basi, hana mambo mengi Mungu, hana mambo mengi kabisa. Amen. Basi Mungu aliposema kwamba hapo hapo kwa wana wa Israeli wameiba, wamefanya hivi, kwa hiyo alichofuata Yoshua ikabidi ainuke. Haya, inuka uwatakase watu, ukasema jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kile kitu kilichowekwa wakfu Kiko katikati yako, Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui yako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Basi yani ukitoka tu ukaacha tu mambo maovu hayo ambayo tumekusomea hapo, ukampa Yesu maisha yako, ukaamua kubadilika, Mungu anakusaidia, unaanza kutembea na Mungu, neema, kibali, baraka za Mungu zinaanza kuwa na wewe. Amen. Kwa hiyo hapa sitasoma sana. Hapo tunaona tu kwamba Yoshua akawaita watu, akawatakasa, akafanya hivi, wakakuja kugundua kwamba kumbe bwana Akani aliiba bwana. Sasa angalia alichomfanya Akani. Hapo nitapasoma. Maisha haya. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli. Mimi nimefanya mambo haya, mimi nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha. Yaani alipoona nyara nzuri za Babeli na shekeli 200 za fedha na kabali ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama nimeficha mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, alitufia msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani, akatuweka tukawa hai, akatupa uzima wa milele kwa kifo chake pale Kalvari, akatutakasa kwa damu yake ya thamani, akatununua kwa damu yake ya thamani, kwa damu yake ya thamani anatufanya wake. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani walikoelekezwa kwenye hivyo vitu. Na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Basi Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani bwana. Yaani Akani bwana, Akani bwana. Yaani hakufikiria mara mbili ya Yesu. Wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joo na ile kabali ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyo navyo, wakaviweka juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Amen. Ndio tunaona usipompendeza Mungu ndo matokeo yake. Amen. Ni lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu. Amen. Namba 5, hasara za kutokumpendeza Mungu, unapoteza baraka za kiungu. Amen. Kwa sababu tukiangalia kwenye maandiko, baraka ya Bwana ndio inayotajirisha. Alafu Bwana hachanganyi huzuni nayo. Sasa ukitoka kwa Mungu, maana yake unakosa hizo baraka za Mungu. Tukiangalia maandiko, Yesu anasema, msiwaze kesho, kesho itajisumbukia. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini Bwana walisha hao. Angalieni maua ya kondeni. Maana yake ni nini? Mungu ana uwezo wa kumbariki mtu. Mungu ana uwezo wa kubadili maisha ya mtu. Mungu ana uwezo wa kumfanikisha mtu pasipo juhudi ya huyo mtu. Sasa ukitoka kwenye mapenzi ya Mungu unapoteza hiyo sifa. Mungu hawezi kuingilia kwenye maisha yako. Utabarikiwa kwa baraka ambazo utataabika mwenyewe, au ndo wengi wao unakuta wanaingia kwenye zile mali za masharti sasa. Kwa sababu wamekataa kukaa kwenye mikono ya Mungu iliyo salama. Wameamua kutafuta kuenenda kwa njia zao. Kwa hiyo wanaenda kutafuta baraka ambazo si za kimungu. Alafu hizo baraka zina majuto na machungu na mateso ya kutosha sana. Amen. Lakini ukimpendeza Mungu, Mungu anaweza kutajirisha. Mungu anaweza kubariki. Mungu anaweza kubadilisha kabisa.
Historia ya mwanadamu pasipo mwanadamu huyo kushiriki kwa aina yoyote, uwezo huo Mungu anao. Amen. Kwa hiyo baraka za kutoka kwa Mungu, unapokuwa unaishi kwa kutokumpendeza Mungu, unazikosa. Amen. Kwa hiyo ni lazima uhaso kweli kweli ili ubarikiwe, ili ufanikiwe. Ni lazima upate jasho jingi ili ule kwa jasho kweli kweli. Lakini ukikaa vizuri na Mungu, mambo hayo yanabaki historia kwako. Amen. Hagai 1:6-9. Hagai 1. Lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu ili tupate manufaa ya kwetu sisi wenyewe yani. Amen. 1 mstari wa 6 na wa 9. Neno la Mungu linasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana unaye joto. Na yeyote apataye mshahara apata mshahara ili kuutumia katika kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Amen. Pointi yangu ni mstari wa 6 na wa 7. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana onaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ile kuutia katika mfuko uliotoboka toboka, asema Bwana wa majeshi. Zitafakarini njia zenu. Amen. Isaya 1:19-20. Isaya 1:19-20. Neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen. Zaburi 84:11. Zaburi 84:11. Amen. Tupo kwenye hasara za kutokumpendeza Mungu. Zaburi 84:11. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Lakini ukisipoenda kwa ukamilifu, manake ni kinyume chake. Amen. Ukienda kwa kumpendeza Mungu, kama tulivyoona jana faida za kumpendeza Mungu, utaenjoy sana maisha. Lakini ukitoka kwenye baraka za Mungu, utapata sana tabu. Amen. Maandiko ni mengi, mengine nitaweka kwenye caption, labda nisome Kumbukumbu la Torati 7:14-15. Kumbukumbu la Torati 7, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya ujuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie, wala usitie miungu yao, usitumikie miungu yao, kwani itakuwa ni mtego kwako jambo hilo. Amen. Mstari wa 14 na 15, 16 nimeongea tu. Utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Yaani ukiwa vizuri na Mungu, amen, hizi ndio baraka zako. Lakini ukitoka kinyume na Mungu, sasa na kusomea Kumbukumbu la Torati 28, hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28, 15 na 20 hadi 20, uone. Maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua. Amen. Hebu chagua vema upate manufaa kwa faida yako. Kumbukumbu la Torati 28, 15, 20. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya nchi yako na watoto wao na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakatia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, Kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Amen. Tujitahidi kuishi kwa kumpendeza Mungu. Tusiwe ni washabiki wa Injili, tusiwe ni washabiki wa Yesu, tusiwe ni washabiki wa Mungu. Amen. Tuamue kwa dhati ya moyo, kwa sababu maamuzi, ukiamua wewe, Mungu anakuja kukusaidia. Amen. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho unataka utayari wako. Ulimwengu wa roho si kitu cha mzaha. Ulimwengu wa roho si kitu cha kuchezea. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Maisha unayoyaona yanatembea hapa duniani ni matokeo ya maisha ya ulimwengu wa roho. Sasa kama ukiwa hauishi kwa kumpendeza Mungu, huwezi kuwa na sauti wala mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi kufunga vitu na kufungua kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ukiishi kwa kumpendeza Mungu, kabla hujatamka neno, ila umesimama, wanajua mtoto wa Mungu amesimama, mamlaka yake na nguvu za enzi za Mungu zinaanza kukutetea na kukupigania. Amen. Kwa hiyo ni lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu. Ni lazima. Amen. Hizi ni hasara za kutokumpendeza Mungu. Jana tumeangalia faida za kumpendeza Mungu. Amen. Tunaingia namba 6. Ukiwa humpendezi Mungu, unapoteza haki ya kusikilizwa na kujibiwa maombi yako na Mungu. Unapoteza haki. Kama huishi kama Mungu anavyotaka, unapoteza haki ya kusikilizwa na kujibiwa maombi yako na Mungu. Amen. Yaani maana yake ni nini? Maana yake unakuwa hauna mahusiano mazuri na Mungu. Sasa kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anaingiaje kukusaidia kwenye maisha yako? Hata ukilia Mungu hataitika. Hata ukiomba Mungu hatajibu. Hata ukigalagala Mungu hata kusikia. Kwa sababu unakataa kutenda yale ambayo Mungu anayataka. Unataka uishi vile unavyotaka wewe. Halafu yakikukuta magumu, unataka Mungu akusaidie. Anakuambia ukiwa sio mtii kwake, anasema kwamba hata ungalimuita hawezi kukusikia. Kweli ni Mungu wa rehema, kweli ni Mungu wa huruma, kweli ni Mungu wa msaada, kweli ni Mungu wa msamaha. Lakini wewe ukitaka huo msaada, ukitaka hiyo rehema, ukitaka hiyo huruma, kwa kufanya nini? Kwa kumwambia Mungu, I'm sorry, I did wrong, nilikosea huko, nilifanya hivi, nimerudi kwenye laini yako, nisaidie. Ukaanza sasa kufanya bidii ya kuishi kama Mungu anavyotaka. Amen. Mithali 28:9. Unapoteza haki ya kusikilizwa na kujibiwa maombi yako. Amen. Hasara za kutokumpendeza Mungu. Hasara ya 6 hiyo. Mithali 28:6. Mithali 28 mstari wa 9, sorry, 9. Neno la Mungu linasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Amen. Hata sala yake huyu mtu ni chukizo kwa Mungu. Yeye ambaye amegeuza sikio lake hataki kusikia maagizo ya Mungu, sala yake ni chukizo mbele za Mungu. Amen. Isaya 59:1-4. Ngoja tusome kwanza Petro wa kwanza 3:12. Petro wa kwanza 3:12. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu yao watendao mabaya. Amen. Yohana 9:31. Yohana 9:31. Yohana 9:31. Neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyu. Amen. Okay, hasara ya 7 ya kutokumpendeza Mungu, unakosa amani ya kweli. Huwezi kuwa na amani ukiwa uko nje ya mikono ya Mungu. Huwezi kuwa na amani ya kweli. Amen. Huwezi kuwa na amani ya kweli. Mithali 28 mstari wa kwanza. Mithali 28 mstari wa kwanza. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Amen. Isaya 57.
Isaya 57 mstari wa 20 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Amen. Maandiko mengine nitaweka kwenye caption. Namba 8, hasara ya 8 ya kutokumpendeza Mungu, hutapata uzima wa milele. Yaani uzima wa milele wewe sikilizia bombani. Amen. Ufunuo 21:8. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen. Wakorinto wa kwanza 6:9-10. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, mwasherati waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wadanganyaji. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Amen. Ehe. Pointi ni mstari wa 9 na wa 10, kwamba au hamjui ya kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Amen. Tunaendelea Wagalatia 5:19-21. Wagalatia 5, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Neno la Mungu linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Amen, amen. Maandiko mengine nitaweka kwenye caption. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, aliyemwaga damu na kufa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani. Aliamua yeye kwa mapenzi yake, kwa uradhi wake, akatupenda, akatuthamini, akaacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja akafa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani, damu ipitayo damu zote, akatuhesabia haki, akatupa haki ya kusogea mbele za Mungu wetu kwa haki, kama endapo tu tukiishi kama yeye alivyoagiza, kama endapo tukifanya kama yeye aliyotuagiza, kama endapo tukilitii neno lake. Na yeye hatuachi jinsi tulivyo, anatupa na Roho Mtakatifu anayetusaidia kuenenda, anayetubadilisha, anayetufundisha, anayetutetea, anayetuelekeza, anayetulinda, anayetubariki, anayetupa kibali, anayefanya yote kwenye maisha yetu. Atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye yeye daima yuko pamoja nasi kutusaidia, kutupigania, kututetea, kutufundisha, kuhakikisha kwamba hatupotei. Maana kama anavyosema katika Yohana 17 kwamba wale ambao Baba amempa Yesu anawatunza na walinda, asipotee hata mmoja, na sio wale tu, hata wale watakaoamini kwa kupitia neno la hao ambao Mungu aliwapa. Mungu wetu na Baba yetu, Utukuzwe Yesu kwa wema wako, kwamba mtu yoyote atakayekuamini wewe hatapotea kamwe, atakayeamua kuishi kama wewe ulivyotaka hataangamia kamwe, atakayeamua kubadilika na kuwa kama wewe Yesu unavyotaka hataangamia kamwe. Utukuzwe Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Baba, tusaidie neno hili likawa ni mbegu kwenye maisha ya watoto wako, ukalifuatilie Roho Mtakatifu, ukalimwagilie wewe, ukalichipushe Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Mungu wetu na Baba yetu, tunakupa maisha yetu, tunakupa access, tunakupa uhalali. Tawala maisha yetu, sisi ni mali yako. Tumeamua kwa akili yangu yote na kwa ufahamu wetu wote, tumeamua Jehova Mungu wetu na Baba yetu kuwa wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana na Mwokozi wetu, fanya yote kwenye maisha yetu. Bariki wewe, tetea wewe, linda wewe, fanya kila kitu wewe. Baba tuongoze, Baba tufundishe. Amen, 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 amen. Utukuzwe Yesu, utukuzwe Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Amen. Tumemaliza live kwa siku ya leo. Atukuzwe Yesu. Ikimpendeza Roho Mtakatifu na Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, kesho tena tutaingia live na somo jingine jipya. Amen. Tuendelee kujifunza jamani.